Kama tumeamua kuingia katika ushindani wa kufanya biashara, basi tuingie katika ushindani wa kufanya biashara. Kama tunataka kuacha kufanya biashara na kuanza kufanya uharamia, mseme tufanye uharamia. Simba tumetoa jezi zenye kukidhi viwango. Ninaposema kiwango namaanisha, angalia jezi toka tumepata uhuru mwaka 61 mpaka leo Simba inaingia kwenye kumbukumbu. Tungekuwa bungeni tungesema inaingia kwenye Hansard mshapata ya kuandika historia. Ndio timu ya kwanza kuja na jezi zenye standard na quality. Iangalie standard material yake, sio kama ya Mizukule FC, sio kama Mizukule FC. Alafu tena niwaambie, Mizukule FC mpo wengi na matajiri wenu, mnashinda, yani mnaenda mnavurugwa na mtoto mdogo, mtu kama Fred Vunjabei, kijana hata balehe tatu ana mjini, mnasumbuka kwa sababu yake, mnakwenda kuzusha eti jezi zimevuja. Hakuna jezi ilovuja. Maduka ya Vunjabei leo yote yalifunguliwa asubuhi na watu waliingia madukani wakawa wanaona mizigo imetandikwa chini, na ndio maana clip zote zilizotambaa za jezi zimevuja zimepigiwa ndani ya maduka ya Vunjabei. Maana yake duka alifunguliwa saa 1 kasorobo, watu walienda madukani kuchukua jezi wakaanza kujirekodi. Niwaambie tu Simba tuko vizuri. Mwana Simba kokote ulipotembea kifua mbele. Jezi iko ya standard, jezi inajielewa, jezi ya maana, kofia nzuri tamu. Niwaambie, ukivaa jezi hii unaruhusiwa, kama unataka kwenda kupeleka mahari, basi unaenda kupeleka mahari unapata punguzo ya asilimia 25 kwa jezi hii hapa. Na wale ambao wanakula au wanaishi kwa mkopo, ukiwa na jezi hii ukienda kwenye mkopo wanakupunguzia asilimia 5.5 ya mkopo wako. Kwa sababu gani? Jezi imekizi viwango. Niwaambie tu, hakuna mtu, hakuna picha ya mtu, hakuna picha ya Mzukule. Umeona picha ya Mzukule? Hakuna picha ya Mzukule humu. Hakuna picha ya mtu. Angalia uzi huo umekuja hapa. Hakuna picha ya mtu. Hakuna picha ya Mzukule. Tunajua uchawi ndio maisha yenu, uchawi ndio jadi yenu, ndio maana mnaweka watu mizukule katika jezi. Niwaambie, huu ni mwanzo. Jezi zimefika na sold out. Kwa mara ya kwanza tumeleta jezi za kike. Hakuna timu yoyote. Wao wametoa utopolo, sijui wanajiita wametoa madira yale. Madira hadi leo hayajauzika. Yapo dukani pale. Wao watakufananisha Simba na hizi brand chafu hizi. Jamani, tuheshimu brand ya Simba, tuheshimu kwa sababu walichokifanya kinaleta tija kwa mashabiki wa Simba. Tunakwenda kuujaza uwanja tarehe 19 ule. Sold out kabla ya tarehe 19 uwanja tuna sold out. Niwahakikishie watu wa Simba, tembeeni vifua mbele. Uzi huu hapo umeingia. Uzi umeingia.